Dozen Selection.
Selection na hii ni Get to Know a Dozen Selection pia. Mimi ni Mchizi Kichizi, niko na Pidi Gwai behind the camera, anatisha sana. Leo nimekuja na story moja ambayo nimekutana nayo na naamini kabisa hawa jamaa zangu wakipata hii story watafurahi kina manoma. Watu Fresh wanafanya poa sana washikaji. Nilisema siku moja kwamba moja ya wasanii ambao wakitokea sehemu yoyote lazima utafahamu tu kwamba hawa ni wasanii. Unajua kuna time msanii akitokea sehemu unasema bana, huyu sio msanii. Huwezi hata ukajua jinsi ya muonekano wake alivyojiweka. Lakini Watu Fresh wamejiweka muonekano ambao sehemu yoyote wakitokea wewe mwenyewe unasema yes, hawa ni wasanii. Jamaa wana ngoma yao mpya sasa hivi inaitwa Sina Ubaya, inafanya poa sana. Ama piano fulani hivi inafanya poa sana. Sasa habari njema ni kwamba imefikia watu wengi sana na sio mashabiki peke yake, pamoja na wasanii wenzao pia ambao wanafanya muziki wanaikubali pia kazi yao. Wanajua siku zote kufanya kazi sio kwamba unafanya kazi kwa ajili ya mashabiki tu, hata wasanii pia na wao wenyewe huwa na time wanasema kwamba bana, hii ngoma yako ni kali, wanasifiana. Hii nimekutana kwa Nandy, ameenjoy ngoma ya Sina Ubaya ya Watu Fresh kwenye gari yake kwa anaenda gym, kwenye Snapchat pale nimepita, nimekuta anaimba hiyo ngoma mwanzo mwisho. Au sio bana? Sina Ubaya ya Watu Fresh imeweza kumfikia Nandy. So sio mbaya nikaona nimpigie Mr. Kesho anielezee vizuri kabisa. Kwanza anafahamu kama hii video ipo, Nandy anaenjoy na ngoma yao ama ndo hivyo, nampatia sahihi kupitia Get to Know Dozen Selection. Alafu baada ya hapo aniambie anajisikiaje.
Sana, niambie mwanangu.
Kama kawa kwema?
Wema, unyama.
Eh bwana, poa sana. Uko na time kidogo tuzungumze mzee wangu?
Sawa, haina shida.
Okay, sawa. Hivi hujawaza kama kuna time hii hapo watu kama wamesahau kukuita Mr. Kesho? Wamekariri sasa hivi kuita Watu Fresh, yani kwa sababu uko kwenye crew nzima ya Watu Fresh.
Of course ni mara nyingi imetokea hivyo. Nimeona kama linasahaulika hivi, lakini ni kitu kizuri kwa maana hii inatafsiri kwamba hichi ambacho tumekianzisha kimepokelewa na watu wana appreciate mawazo yangu na au mawazo yetu. Ni vizuri kuona, ni faraja kuona wazo lako watu wanalisapoti na kulitilia nguvu kwa 100% na kuliheshimu.
Okay. Okay, sawa. Bana Mr. Kesho, mimi nimekupigia bana leo kwenye Dozen Selection. Kuna kitu nataka tuzungumzie bana, nimekutana nacho na sijui umekutana nacho.
Yeah.
Ngoma yenu ya Sina Ubaya inaenda sana. Ni ngoma kali, of course. Watu wanaenjoy nayo.
Yeah.
Nimekutana na Nandy bana, anaimba sana hiyo ngoma kwa hisia zote. Umekutana na hiyo clip?
Hapana, bado sijakutana nayo.
Bana, nitakutumia baada ya mazungumzo hayo uweze kuiona. Amerekodi kupitia Snapchat, ameiposti akiwa anaenda gym, ana kwenye gari yake kabisa ile Range, anaimba mwanzo mwisho ile verse yako.
Wow. Amazing.
Noma sana. Kwa hiyo nitakutumia hiyo kitu uone anavyoimba kwa hisia zote.
God is good.
Na hii kwako inakupa picha gani?
Yeah. Hapo ni ukubwa wa Mungu unadhihirika kadri muda unaozidi kwenda, sababu Mwenyezi Mungu bana akisema huyu akisema huyu ni mtu anapanga. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sio kwa nguvu zetu, ni mapenzi yake na Watanzania wenzetu kwa sapoti ambao wametugea tokea Watu Fresh ianze na tokea Mr. Kesho nianze kama solo artist.
Okay.
Kwa tunawashukuru pia, tunamshukuru Nandy kwa love yake. Natamani nisikie ili nifanye kitu tu, yeah, of course.
Okay. Okay, sawa. Au ngoma mlimtumia mwanzo.
Na Nandy sina namba yake.
Okay, ila kafanya kwa ameikubali.
Zamani tushaikuwa na mawasiliano, lakini sasa hivi sina namba zake.
Okay, sawa. Basi mimi nakutumia video, then baada ya hapo nafikiri tutaona kama kuna uwezekano wa kufanya remix, tutafahamu mbeleni.
Yeah. Kama ata bless hivyo, Mungu ni mwema, itakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu. Sababu ni mtu ambaye ni mtu tunayemtazama tazamwa na Afrika nzima, kwa tuna appreciate pia uwepo wake kwenye game ya Bongo Flava.
Okay, sawa bana. Yeah.
Na akifanya hivyo atakuwa amefanya kitu ambacho naamini baada ya miaka 5 atakuja kujivunia kwa alichokifanya.
Okay.
Tunamshukuru pia kwa hicho kikubwa alichokifanya cha kusikiliza wimbo wetu.
Okay, sawa. Noma sana mzee wangu. Asante kwa time yako.
Thank you my brother.
Okay. Yes, ilikuwa ni Get to Know a Dozen Selection. I hope mweza kuenjoy kile mwana wa mimi ni Mchizi Kichizi. Asante kwa Pili Gwai. Anazidi kufanya poa zaidi na umefahamu Watu Fresh ngoma yao Sina Ubaya inafanya poa zaidi na imeweza kumfikia Nandy. Enjoy hiyo video kidogo alafu uweze kuona vile ambavyo Nandy anaenjoy nayo video ngoma ya Watu Fresh Sina Ubaya.